Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Winga wa klabu ya soka ya Simba Miraji Othman almaarufu Sheva ameweza kuwagaia wenzake wa klabu ya soka ya Simba kitita kile cha shilingi milioni 1 baada ya kufanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yani Vodacom Premier League. Mwishoni mwa mwezi huu, kampuni ya simu ya mawasiliano Vodacom Tanzania iliweza kumtangaza Miraji Othman almaarufu kama Sheva kuweza kuwa ni mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi baada ya kumshinda mshambuliaji mwenzake wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere. Kwa hiyo Miraji Othman kwa kushinda tuzo hiyo alifanikiwa kuibuka na kitita cha shilingi milioni 1 pamoja na kingamuzi cha Azam TV ambavyo vilikabidhiwa kwa mchezaji huyo kinda kabisa aliyesajiliwa na klabu ya soka ya Simba akitokea Lipuli FC ya pale mkoani Iringa. Baada ya kupata kitita hicho sasa, Miraji Othman Sheva aliamua kuchukua uamuzi wa kugawa kitita hicho kwa wachezaji wenzake wa klabu ya soka ya Simba. Hii inajumuisha kikosi kizima cha wachezaji walioshiriki katika michezo yote ambayo ya mwezi wa 9 ambayo ndio imemfanya Miraji Othman Sheva kuweza kuibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora ndani ya mwezi huo wa 9. Kwa hiyo Sheva aliamua kufanya uungwana na kugawa kitita hicho cha fedha ambayo ni takriban shilingi milioni 1 za Kitanzania, na alisema kuwa bila wachezaji wenzake katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba asingeweza kuibuka na ushindi huo wa kuwa mchezaji bora wa mwezi mzima, kwani timu haichezi kama haichezi yeye mwenyewe, yani hachezi Miraji Othman kama kuiwakilisha Simba, bali inacheza timu nzima. Kwa hiyo kuanzia golikipa, mabeki, viungo wa kati mpaka wao viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji mwenyewe Meddie Kagere, wote wanastahili kupata tuzo hiyo, lakini kwa sababu anatazamwa mtu mmoja ndo maana akapatiwa Miraji Othman Sheva, lakini kupatiwa kwake yeye kunaiwakilisha kabisa vizuri timu ya soka ya Simba ambayo kwa ujumla ndani ya mwezi huo imeweza kucheza michezo mitatu pamoja na kukusanya alama 9 katika michezo hiyo, miwili ikiwa michezo ya ugenini, lakini mmoja ukiwa mchezo wa nyumbani. Lakini yote hiyo Miraji Othman Sheva aliweza kushiriki vizuri na kuisaidia Simba kuweza kupata alama zote 9 muhimu katika mechi hizo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi na tumeona hii ni maana ya upendo ama fair play. Katika msimu uliopita tulimsikia Meddie Kagere akiweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ni kama familia, wachezaji wanapendana sana, benchi la ufundi pamoja na watendaji wote ndani ya klabu ya soka ya Simba wanapendana kwa hali ya juu. Kwa hiyo kitu kama hichi kinadhihirisha upendo mkubwa ambao umeonyeshwa na Miraji Othman Sheva, na huyu ametua tu ndani ya msimu huu ambapo tunazungumza hana hata miezi 6 ndani ya familia ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ameadapt ile upendo unaopatikana ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kikubwa sio tu kugawa pesa, lakini inaonyesha ni upendo kiasi gani ambao Miraji Othman ameweza kuonesha kwa wachezaji wenzake. Hapa tunazungumza kitita cha shilingi milioni 1. Kitita hichi pengine angeweza kufanyia chochote Miraji Othman kwenye maisha yake ya kawaida, angeweza kufanya chochote, angeweza kununua chochote ambacho angeweza kukikumbuka kama heshima ya yeye kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu hii ni moja ya moment katika karia zake. Sijawahi kusikia ama sijawahi kuwa na experience ya mchezaji wa kaliba ya Miraji Othman kuweza kunyakua tuzo hii, na hii ni mara yake ya kwanza kuweza kunyakua tuzo hii katika maisha yake ya soka. Kwa hiyo ni jambo ambalo lingeweza kumfanya yeye kile kitita aweze kukitumia labda kununua kitu ambacho angekikumbuka kwenye maisha yake. Yani next time akiangalia kile kitu akumbuke kwamba hichi kitu nilinunua kwa fedha ambayo nilipatiwa baada ya kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba wakati naitumikia Simba Sports Club. Lakini yeye hajaweza kufanya hivyo, bali ameonyesha upendo kwa kutoa heshima kubwa kwa wachezaji wote wa klabu ya soka ya Simba ambao wameitumikia timu hiyo kwa takriban michezo yote mitatu ya mwezi Septemba na kuhakikisha wamepata alama 9 na kuweza kuondoka na ushindi kwenye mechi zote hizo tatu, na hiyo ndiyo ikampa credit Miraji Othman kuweza kunyakua Tuzo hiyo ya mchezaji bora, kwani so far ukiangalia fact, kama Simba isingeweza kushinda kwenye mechi zote hizo tatu, ina maana Miraji Othman asingeweza kuteuliwa kuwa mchezaji wa mwezi Septemba. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia tu upande wa pili, pande zote mbili kuweza kubalance ile equation kwamba so far ni fact kwamba klabu ya soka ya Simba imemboost Miraji Othman kuweza kushinda tuzo ya mwezi Septemba kama mchezaji bora wa mwezi huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeweza kuona linaweza kudumisha upendo ndani ya klabu ya soka ya Simba, amani na mshikamano. Lakini pia ukiacha kata ili Miraji ama klabu ya soka ya Simba imekuwa na taratibu za kuweza kuhakikisha ule umoja wa ndani ya klabu unaweza kutimizwa na wachezaji wake, kama tunavyoshuhudia matukio mbalimbali ikitokea mchezaji yoyote ana siku ya kuzaliwa ama anaadhimisha siku ya kuzaliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, kumekuwa na harakati mbalimbali. Tumezoea kuona zile fujo zisizoumiza, kumwagiana maji, kupakana matope kwa, lakini mwisho wa siku ananunuliwa keki, anafanyiwa zile pongezi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku ya kuzaliwa. Hichi ni moja, yani miongoni mwa vitu ambavyo vinadumisha umoja wa wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukizingatia kwamba timu nyingi zimekuwa zina magroup ndani ya timu ama mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika timu mbalimbali, lakini Simba wao wameona njia pekee ya kuweza kuendeleza ile unity ni moja ya kufanya wachezaji wao waweze kupendana wao kwa wao, pamoja na kushirikishana kwenye mambo ya kawaida, kuacha tu uwanjani kushirikishana, kupeana pasi na kutoleana assist, lakini pia nje ya uwanja kama ukiwa unaadhimisha siku ya kuzaliwa unaweza ukapongezwa na kufanyiwa vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinaweza vikakupa kumbukumbu kwenye maisha yako. Lakini pia tumeshuhudia swala hili la Miraji Othman akiweza kugawa shilingi milioni 1 ile kwa jumla ya wachezaji wote wa klabu ya soka ya Simba. Wewe unalizungumziaje hili swala ukizingatia hali ya umoja ndani ya klabu ya soka ya Simba ndio iliyompelekea Miraji Othman kuweza kugawa kitita hichi cha shilingi milioni 1 takriban za Kitanzania? Hebu wewe nipatie comment, kama wewe ungekuwa Miraji Othman ungeweza kuwagaia wachezaji kweli wachezaji wenzako kitita hichi, ama ungewakaushia tu ile milioni 1 ukaipiga wewe na familia yako alafu mambo yakaenda sawa? Nipe comment yako hapo, kuwa real, kama wewe ungekuwa Miraji Othman ungefanya nini, au sio? Mwisho kabisa napenda kukuacha na salamu za pongezi. Leo ni siku ya kuzaliwa ya rais mstaafu wa Tanzania, huyu namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Hebu drop comment hapo ukimuishi happy birthday mheshimiwa. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Jina langu Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.